Mpo wapi viongozi mnaolipenda taifa hili? Mpo wapi Watanzania wazalendo mnaolipenda taifa hili? Mpo wapi? Kwa sababu sasa nchi inakuhitaji. Wakati kama huu nchi inakuhitaji. Hili si swala la kichama, hili si swala la kidini, hili si swala la kisiasa, hili ni swala la kuishi na kufa. Hili ni swala la Watanzania. Mpo wapi Watanzania mnaoipenda taifa hili? Mpo wapi Watanzania na viongozi wenye uzalendo na nchi hii? Huu ni wakati wenu wa kujitokeza. Huu ni wakati wenu wa kusimama. Huu ni wakati wenu wa kusimamia maslahi ya watu wetu wa Tanzania. Si wakati mwingine, huu ni wakati wako. Ndugu zangu wa Tanzania, hii nchi ni ya kwetu sote. Si nchi ya viongozi peke yake, si nchi ya vyama kama CCM, Chadema, CUF na vinginevyo, si nchi ya bunge peke yake, si nchi ya mahakama peke yake, si nchi ya wanasiasa peke yake, lakini hii ni nchi ya Watanzania wote, wote wanaoishi ndani ya Afrika, ndani ya Tanzania, na wale ambao wanaishi nje ya Afrika na nje ya Tanzania. Hii nchi ni ya kwako. Utamaduni wetu tumejengewa mitindo au utaratibu wa kuogopa kuzungumza, kwa sababu ukizungumza unaonekana kama unakosea, au ukikosoa unaonekana kama hauna nidhamu. Kwamba kila kitu kinachoendelea ni lazima uonyeshe ushirikiano, usikosee kwa sababu mkubwa hakosei. Tuna misemo kabisa inatuambia hivyo, na tumejijengea utaratibu wa kuto kuzungumza kwa sababu ya ule uoga wa kitu kitakachotokea baada ya kuzungumza. Hivyo basi, mwisho wa siku tumeacha hii nchi, tumewaachia wanasiasa, viongozi na wanasiasa wengine ndio watutetee, watuzungumzie vile vitu ambavyo vinatuhusu sisi kama Watanzania. Lakini in fact watu wengi sana sisi Watanzania siku zote huzungumza. Ukienda kwenye mitandao ya kijamii utakuta watu wanazungumza sana. Kwenye DM zetu utakuta watu wanatuma sana messages. Watu wamenitumia sana mimi messages pia. Lakini ikishafika wakati wa kuzungumza, na kama ni kitu ambacho watu hawakubaliani nacho, basi wote tunanyamaza kimya, tunawaachia wale wanasiasa watuzungumzie. Na hii imejenga utaratibu wetu sisi kuwapa nguvu sana wanasiasa na viongozi na kusahau kwamba sisi tuna sehemu yetu ya kuzungumza, kwamba nguvu yako ya maamuzi, free will, ile free will ambayo Mungu amekupa unampa mtu mwingine. Kila mtu wetu sisi, kila mmoja mwanadamu aliyeumbwa na Mungu, una nguvu ya maamuzi, una uwezo wa kusema, una uwezo wa kubadilisha, una uwezo wa kuzungumza. Hiyo ni haki kabisa ya kimsingi ya mwanadamu ya kuongea, na hakuna wazo lililojinga. Yaani wazo lako wewe sio jinga. Lakini tupo kwenye tamaduni na society ambayo inaonekana kama ukizungumza basi unafanya makosa makubwa sana na uheshimu nchi yako au viongozi wako. Hii tabia ni lazima ikwame, na lazima Watanzania tuamke leo na kuanza kuzungumza, kwa sababu hii nchi ni ya kwetu sote, na tunazungumza kwa sababu tunaipenda nchi. Kama hatuipendi hatuwezi kuzungumza. Lakini mapenzi juu ya nchi hii ni makubwa sana, kwamba kitu kinachotokea na kinaonekana hakipo sawa ni lazima tukizungumze. Na katika hilo wote tunafahamu topic kubwa ambayo inaendelea sasa hivi mtandaoni, again mtandaoni, kuhusu bandari ya Tanzania. Ninaomba niseme hivi kabla sijasema chochote kwamba naomba usiache nguvu yako ya maamuzi, usiwaachie viongozi, usiwaachie wanasiasa peke yake. Una nguvu ya maamuzi kwa sababu hii ni nchi yako, na kila kitu kinachoendelea katika hii nchi kina kuaffect wewe Mtanzania, Mtanzania wa hali ya chini kabisa, moja kwa moja. Kwa hiyo tusiache kuzungumza, tusiache kusema, kwa sababu si kosa kuzungumza. Na wale viongozi, kwa mfano tuna bunge na miamala mbalimbali, ni lazima ujue kwamba nafasi ulionayo katika uongozi, sisi kama Watanzania ndio tumekupa wewe huo uongozi. Kwa hiyo maamuzi yoyote yale ambayo unakwenda kufanya ni lazima ya reflect Watanzania, kwamba wewe kama kiongozi mwenyewe hauna maamuzi yako mwenyewe. Kama wewe ni mbunge na unahitaji usaini mkataba au upige kura kwa ajili ya mkataba wowote ule ambao utatu affect sisi Watanzania, lazima ujue kwamba maamuzi hayo si ya kwako binafsi. Wewe kama ni kiongozi wa Dar es Salaam, manake watu wote milioni kadhaa wa Dar es Salaam ambao wapo unawakilisha hao. Si mawazo yako peke yako, ila unawakilisha watu zaidi ya milioni 10 ambao wapo nyuma yako, ambao ni lazima ujue maamuzi yao ni yapi. Lazima ufahamu ni nini wanachokihitaji. Sasa kama ukifanya uchaguzi bila kufahamu, maana yake hauwakilishi tena wale watu unaowaongoza, bali una dictate vyovyote vile ambavyo wewe unataka, unajua kwamba ni sahihi. Sasa sisi Watanzania, naomba niwakumbushe pia, watu wenye ufahamu na akili si viongozi peke yake, lakini hata Watanzania binafsi, wewe na mimi, tuna ufahamu na uwezo mkubwa sana wa kufanya maamuzi na kujua lipi lililo sahihi na lipi lisilo sahihi. Well, naona hadi umeme unataka kunizuia, lakini hapa hanyamazi mtu. Oh, lazima tumalize kile ambacho nazungumza. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo basi ni lazima wewe kama Mtanzania ujifahamu kwamba unajua sana, sababu wewe ndiye ambaye una experience maisha ya kila siku. Wewe ndiye ambaye unaona, unapitia magumu yote ambayo yanaendelea, yani matokeo ya kushuka kwa uchumi, matokeo ya kila kitu kinachoendelea hayamgusi kiongozi, yanawagusa wananchi. Na kama ukitaka kuwa kiongozi bora ni lazima uwasikilize wananchi, sababu ndio hawa ambao unawawakilisha. Sasa twende kwenye hili swala la bandari. Watu wengi sana wamezungumza, na najua watu wengi ambao mnatazama video hii sasa mnafahamu tayari. Wote tumeona, tumezungumza, tumeona mitandaoni. Mimi binafsi nimeona. Leo ni siku ya pili, sikutaka kusema lolote kwa sababu nilikuwa nazidi kusoma na kusikiliza maoni mbalimbali, na hatimaye baada ya kujiridhisha nikasema na mimi pia kama Mtanzania, si mwanasiasa, sina chama chochote, si ila kama Mtanzania ninayependa nchi lazima nizungumze. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo yametokea kwenye huu mkataba wa bandari. Kama ufahamu chochote kuhusu jambo hili nalolisema, nimejaribu kusoma mara nyingi sana, nimejaribu kutafuta details ambazo zinaweza zikanufaisha Watanzania, vitu ambavyo vinaweza vikawa ni maslahi kwa Watanzania, lakini nimeshindwa kupata vitu vya msingi sana ambavyo vinahitajika. Kwa mfano, mkataba huu hauonyeshi utakuwa ni mkataba wa muda gani. Hauonyeshi kama ni mwaka mmoja, miaka miwili, miaka 100 au forever. Haionyeshi ni mkataba wa muda gani. Mkataba huu hauonyeshi hata Tanzania itatengeneza fedha kiasi gani katika hilo. Lakini mambo ambayo yanafahamika ni kwamba serikali itaipa kibali watu wa Dubai, na hiyo kampuni ambayo kimsingi ndio itakayoshiriki katika masuala zima ya bandari itawapa haki ya matumizi ya ardhi yoyote ile watakayohitaji. Serikali itatoa misamaha ya kodi mbalimbali katika huo mkataba. Kwa hao watu watakuja, watafanya shughuli zao, wataiendeleza hiyo bandari na itakuwepo ipo misamaha ya kodi na kila kitu, kwamba hawatatoa kodi yoyote. Lakini pia endapo kuna mabadiliko yoyote yale ambapo labda sisi tumefikiria kwamba bwana, kuna vitu inabidi tubadilishe hapa, huu mkataba haueleweki, basi hakuna ruhusa yoyote ya kubadilisha huu mkataba. Kimsingi kama umesaini leo, maana yake ni kwamba huo ni mkataba ambao hauwezi kubadilika kwa namna yoyote. Hauwezi kubadilika kwa namna yoyote kwa siku yoyote, kwa sababu hatujui siku. Kwa maana yake kama haujadhihirishwa ni siku ngapi au ni miaka mingapi mkataba upo, huu mkataba ni wa milele. Haujadhihirishwa, haujaandikwa ni wa muda gani. Kwa hiyo sasa hiyo ndio tafsiri yetu lazima tuichukue sisi kama Watanzania. Kwamba leo ukiamua kujitoa, leo ukiamua kusimamisha, labda kuna mambo hamkubaliani na Dubai, hamkubaliani na hawa watu, lakini huwezi kubadilisha huo mkataba. Sijui kwa nini mikataba kama hii bado inaonekana dunia hii ya sasa, wakati huu wa sasa. Kama huu mkataba upo kwa maslahi ya Watanzania kama vile ambavyo inasema. Kwa mfano, nitakusomea wewe bwana faida chache sana ambazo huu mkataba umesema utakuwa nazo, ambazo kikweli mimi binafsi naona ni vitu ambavyo siku zote vipi, yani sijakiona kitu cha ajabu katika hizi faida. Kwa mfano, faida ya kwanza ni kuongezeka kwa fursa za ajira zote zinazoonekana na zisizoonekana. Pia kuongezeka kwa ufanisi katika utekelezaji na uboreshaji, lakini pia kuongezeka kwa pato la taifa, kuongezeka tija kuwezesha mwendelezo wa miradi, lakini pia kuchangiza na kuchochea ukuaji wa sekta nyingine za kiuchumi. Kwa hizi ni baadhi ya faida ambazo wameainisha sisi kuingia kwenye huu mkataba ambao haujulikani ni wa muda gani, Hajulikani nchi yetu itapokea kiasi gani, na regardless na tatizo lolote litakalotokea, hatutakuwa tuna uwezo wa kusimamisha huu mkataba. Hizi ni faida ambazo wamesema tutazipata katika mkataba huo. Sasa basi, kwa mantiki hiyo basi, mimi niseme kitu kimoja. Kwenye sekta ya bandari ni sekta muhimu sana kwa pato la taifa na kwa Watanzania. Alright? Pato la taifa na kwa Watanzania. Kwa nini? Kwa sababu ni sekta nyeti sana. Tanzania tumebarikiwa kuwa na bandari, kuwa na bahari, na nchi nyingi za Afrika zinaitegemea bandari ya Tanzania. Na huko ndiko ambako pato jingi sana ambalo limekuwa linapatikanika. So ukizungumza nchi za Kongo, Rwanda, hata Burundi, nchi hizi ambazo hazina bahari nyingi zimekuwa zinategemea sana bandari hii ya hapa Tanzania. Tunapowapa watu wengine wamiliki eneo hilo, kwa sababu nasema kwamba hii itawapa faida Watanzania, watu wetu, bila hata kufahamu vitu vya msingi ambavyo tunahitaji kufahamu, vya muda, vya pato kiasi gani litapatikanika na Watanzania kiukweli tutanufaika kwa namna gani? Hakuna. Sasa hivi kuna huo mchakato kwamba hii bajeti itapelekwa bungeni kwa ajili ya wapige kula, lakini huu si mkataba ambao tunafanya kwa sisi wenyewe. Huu ni mkataba ambao unafanyika kwa vizazi vyetu baadaye. Yaani watoto wangu watakuja, wataishi, wataondoka, huu mkataba bado utakuwepo. Wajukuu watakuja, wataishi, wataondoka, mkataba bado utakuwepo. Vining'ina watakuja, wataishi, mkataba bado upo. Vitukuu watakuja, wataishi, bado mkataba utakuwepo. Kwa hiyo si maamuzi ya kufanya haraka haraka, kwa sababu hayatuhusu sisi tu miaka hii michache, lakini ni kwa ajili ya vizazi vyetu vyote vya baadaye. Na unapoamua kuchukua sekta nyeti ya nchi na kumpa mtu mwingine afanye maendeleo katika nchi yako, msingi tunasema kwamba tumeshindwa. Mimi nasema mpaka sasa kitu ambacho tumekuwa tunakifanya, kama tukijitahidi kudhibiti rushwa katika haya maeneo, tuna uwezo wa kuendeleza haya maeneo wetu sisi wenyewe. Lakini si hivyo tu, hata kama kuna mikataba tutakayoingia na mataifa mengine, ni lazima iwe mikataba ambayo 100%, 100% ni kwa ajili ya maslahi ya watu wetu sisi. Lakini mikataba kama hii ya maficho kwamba yani hata unashindwa kuona details. Hakuna mtu ambaye anazungumzia. Halafu unakuta kwamba kuna majibu ya kawaida sana ambayo unapewa kwamba mkataba bwana bado hata haujapitishwa. Lakini kwa nini upo? Huu mkataba umeandikwa na umeandikwa na pande zote mbili, wameridhiana tayari na umekuja kwetu tuone ili tutie saini na mkataba uanze kufanyika. Sasa ukisema kwamba saini bado hazijawepo pale, inanipa shida kwamba kutoka katika hatua ya kwanza kabisa, kwa nini mkataba kama huu uandaliwe? Kwa nini hii sekta nyeti tuwape wao? Kwa nini? Na kama hili ni jambo la kuwanufaisha wananchi, kwa nini wananchi hawafahamu details? Na kwa nini wananchi hawapewi nafasi ya kupitia hii mikataba na kufanya maamuzi? Huu si mkataba tu wa wabunge kwenda kupitia na kuvoti, kwa sababu mwisho wa siku tuna viongozi wengi ambao hawawakilishi watu wao, wanaangalia maslahi yao. Na it's very sad to say this, kwa sababu kiongozi yuko pale kuwawakilisha watu wako, kuwawakilisha Watanzania, kusikia vilio vyao. Nimeongea na Watanzania wengi, Watanzania wengi wamenitumia message, wengi nimeongea nao. Hakuna Mtanzania hata mmoja behind the scene ambaye anasema kwamba hii ni kitu ya kwenda nayo. Kila Mtanzania ameumizwa kwanza na taarifa hii. Kila Mtanzania amepoteza matumaini na mkataba huu. Kila Mtanzania amechoka. Yaani kila aliyeona amechoka na amesema wapi tunaenda. Sasa hili ni jambo baya sana kwamba limevunja mioyo ya Watanzania wengi, kwa sababu matarajio yao hawakutegemea kwamba nchi yetu pendwa ya Tanzania na viongozi wetu pendwa wa Tanzania watafikiria swala kama hili kulifanya. Hatukatai kufanya mikataba na nchi nyingine. Tunakataa pale ambapo tunaona waziwazi kabisa nchi yetu na sisi tupo na hatufahamu haya mambo yanaendaje, hatufahamu. Sijui ni kipi ambacho kimetokea, sijui ni kipi ambacho kinaendelea ndani ya serikali yetu na ndani ya viongozi wetu. Lakini jambo hili si la kukurupuka. Hili jambo ni kama la katiba mpya, ni jambo ambalo inabidi lipite kwa Watanzania wote. Watanzania waridhie, Watanzania waone, sisi tubadilishe vile vitu ambavyo tunaona kwamba si sahihi kwa watu wetu. Lazima tubadilishe, kwa sababu hauko pale kwa maslahi yako wenyewe. Usiseme kwamba ninakutea maendeleo Mtanzania na nyinyi hamtaki. No, hakuna Mtanzania asiyetaka maendeleo. Lakini maendeleo yanakujaje kujaje? Kwa sababu Tanzania na Afrika tumekwisha kupitia vitu vingi. Tumekwisha kupitia ukoloni, tumekwisha kupitia maumivu mengi. Watu wetu wengi sana wameuawa, Watu wetu wengi sana wanabaguliwa kwenye nchi hizo. Watu wengi wengi sana wanatritiwa kama vile nyani, kama si wanadamu. Kwa hiyo tunapozungumza ni kwa sababu tunajua tunayapitia. Na kama kweli wewe ni kiongozi, na kama ni kweli wewe unaipenda nchi hii, utasimama kidete kwa watu wako. Hata kama nia yako ni njema ya kuleta maendeleo, lakini wananchi wamekataa, basi usilete maendeleo, kwa sababu unanawa mikono. Yaani nao mikono. Kuna tija gani ya kuendelea na mkataba huu kama watu wamekataa? Kuna tija gani? Na hatuwezi tukabadilisha topic. Yaani hatuwezi tukabadilisha topic. Leo tunazungumza mtaa, kesho tubadilishe tuongeze kuhusu mpira, kesho tubadilishe kuhusu, hatuwezi tukabadilisha. Hii ni jambo la kuishi na kufa. Ni hapo tu. Ni hapo tu. Kwa hiyo ni lazima sisi tufanye maamuzi mazito, tufanye maamuzi magumu. Kama wananchi wamekataa, usiwape. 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 Wananchi wamekataa, kwa nini wape? Kwa nini hii hali iendelee? Na kuna vitu vingi sana. Naomba niseme kitu kimoja kwa Watanzania. Nitasema kitu kwa Watanzania, nitasema kitu kwa viongozi, alafu nitamaliza. Haya maneno nilisema mimi mwenyewe, na hichi ndicho nilichokisema. Mabadiliko yana gharama. Kama tukitaka kuleta mabadiliko Afrika na Tanzania, lazima tuwe tayari kulipia gharama ya hayo mabadiliko. Na kwa bahati nzuri tunafahamu gharama ya mabadiliko. Ndugu zangu, gharama ya mabadiliko ni kifo. Wote wana mabadiliko waliotaka kuleta mabadiliko Afrika waliondoka. Mpaka leo wanaondoka. Gharama ya mabadiliko ni kifo. Hicho kifo kinakuja kwa namna gani? Lakini ule uoga wa kifo ndio ambao siku zote unatustopisha, unatusimamisha sisi kutoa kila kitu tulicho nacho, kuishi maisha yetu, kusema vile vitu ambavyo tunafikiria. Ndicho ambacho kinatusimamisha. Lakini kama ukitoa ule uoga wa kifo katika equation yako ya mabadiliko, utakachokuwa umebakiwa nacho ni mabadiliko, ni change. Sasa kwa ndugu zangu wa Tanzania, huu si wakati wa kuogopa. Hii ni nchi yako. Wewe unaipenda Tanzania. Naona unaizungumzia behind the scene. Mbona mnatuma message kwenye private chat? Unaipenda hii nchi, unaijali hii nchi, na unajua vitu visivyo sahihi ambavyo vinaendelea katika nchi na hutaki viendelee. Usiogope. Usiogope. Hii ni nchi yako. Nchi ya Tanzania inakuhitaji sasa zaidi ya muda mwingine wote ule. Hata wewe kiongozi ni Mtanzania pia. Kwa nini siku zote maongezi yawe bwana naogopa, naogopa kuongea? Kwa sababu ukiogopa, ukiongea maisha yako yatakuwa hatarini. Hivi ndivyo ambavyo tunaifikiria serikali yetu pendwa kabisa, kwamba ukizungumza, ukikosoa, basi unakwenda na maji. Serikali iko pale kulinda wananchi na sio kufanya jambo jingine lolote, na ndicho ambacho imekuwa inakifanya. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, tunataka mabadiliko Tanzania. Mabadiliko hayaji kwa kutuma tweets. Mabadiliko hayaji kwa kutumiana DMs. Mabadiliko hayaji kwa kugossip, kukaa vibarazani na kuongelea mambo jinsi yanavyoenda vibaya. Mabadiliko huja kwa kuanza kutamka. Mabadiliko huja kwa kuanza kusema ni kipi kinaenda hakiendi sivyo, na solution iwe ni ipi. Kwa katika hili ninaomba niwatie moyo wa Tanzania kwamba jambo hili lazima lisitoboe na lazima tulizungumzie na lazima maamuzi yafanyike na Watanzania wenyewe, kwa sababu hii ni nchi yetu wote, na hata ninyi viongozi ni Watanzania pia. Kwa hiyo usifanye kitu kwa maslahi yetu bila sisi kufahamu. Umeona, haya yatakuwa ni kwa maslahi yako wewe mwenyewe na si kwa maslahi ya Tanzania na vizazi vyetu vijavyo. Kwa ndugu viongozi, upo uongozini ili uwawakilishe wananchi, ili ufanye matakwa ya wananchi, na uko pale kwa sababu ya vitu ambavyo wewe mwenyewe unataka kuvifanya. Hivyo basi, hakikisha kwamba kila uamuzi unafanya si uamuzi wako binafsi, kwa sababu kitu kinacho igharimu sana Afrika ni ubinafsi. Ubinafsi ndio ambao inagharimu sana Afrika mpaka mahali tulipo leo. Kama kusingekuwa kuna ubinafsi, kama kungekuwa kuna umoja na maslahi ya watu yako mbele, basi Afrika tungekuwa mbali sana. Lakini ubinafsi na unafiki ndio ambao unaigharimu sana Afrika, kwamba wewe mbele ya kiongozi wako au mbele ya bosi wako utasema ndio, lakini nyuma ya pazia unasema hapana kabisa. Sasa kwa namna hii hatuisaidii serikali na hatuwasaidii viongozi wetu.
Kwa sasa hivi niseme tu, Tanzania inaangalia, Watanzania tunaangalia, Watanzania tunazungumza, tunaangalia ni nani ambaye atasimama kwa ajili ya nchi hii, ni nani anaipenda nchi hii. Na ni wito wangu mimi kwa mama yetu mpendwa, Mama Samia, kwamba jambo hili sisi kama Watanzania naomba uliangalie kwa umakini sana na usikilize vilio vya Watanzania. Tunaiamini nchi yetu, tunaipenda nchi yetu, tunawapenda viongozi wetu, na katika hili naomba viongozi muwapende Watanzania pia. Huu sio wakati wa wananchi kuwasikiliza viongozi wao, ila ni wakati wa viongozi kusikiliza wananchi wao. Unajua wanasema sauti ya wengi ni Mungu. Katika hili ninaomba tafadhali sana, ndugu viongozi, msikilize sauti ya watu zaidi ya milioni 60 ambao wako katika nchi hii. Mimi niko hapa, sitoi haya sio mawazo yangu binafsi. Najua kuna wengi ambao wametuma messages, kuna wengi ambao hawataki kufanya hivi ambavyo nafanya. Kwa ni kujitoa dhabihu tu kusema vitu ambavyo Watanzania tunajisikia. Ndio najua viongozi wanaweza akasema, viongozi wa siasa wanaweza akasema, lakini mimi kama Mtanzania wa hali ya chini kabisa, mimi kama mkulima, mimi kama Mtanzania kijana ambaye ninaipenda hii nchi na ninapenda kesho ya nchi hii, lazima iniume. Na inaniuma na inatuuma kwamba kwa nini tuko hapa? Kwa nini hili jambo limefikia hapa lilipo? Kwa nini limefikia hapa lilipo? Halikustahili kuwepo hapa. Kumaliza kabisa, nitapenda nisome maswali matano ambayo ndugu zetu wa Tanzania wamenikabidhi ili kwamba tuweze kuwauliza ninyi waheshimiwa, ninyi mnayeongoza nchi. Na swali la kwanza ni hili. Juzi juzi tu hapa wafanya biashara wa Kariakoo waliolalamika juu ya kuwepo kwa kodi zisizokuwa za msingi na zinazowagandamiza sana. Hilo limetokea wakati bandari iko chini ya serikali. Kwa hiyo kwa wakati huu ambao bandari inaenda kutaifishwa, hatuoni kuwa watu hao watagandamizwa zaidi? Swali la pili, kama wawekezaji watachukua bandari hii kwa 100%, maana yake serikali haitakuwa na usimamizi wala ukaguzi wa bandari hiyo. Hatuoni kuwa kutakuwa kuna ongezeko la illegal items zinazoingia nchini kwa kupitia bandari hiyo hiyo? Na haijalishi, inaweza ikawa 100%, inaweza ikawa 60%, inaweza ikawa 51%. Tayari maamuzi, nguvu ya maamuzi inakuwa iko upande wa pili. Ni kitu ambacho hakiwezi kufanyika. Kwa dili yoyote, kwa jambo lolote, lazima serikali yetu, lazima Watanzania wamiliki zaidi ya 50%. Maana yake ni kwamba lazima tuwe ni watu wa maamuzi katika vitu hivi vyote vinavyotaka kufanya. Kama nia yao ni njema kuisaidia Tanzania, basi nia yao ionekane kwenye mkataba huu, lakini kwa namna na kwa vigezo vya mkataba huu, nia si njema, si ya kuinufaisha Tanzania, ni kunufaisha watu fulani na kuwanufaisha wao. Swali la tatu, na je, rasilimali za nchini kama madini na kadhalika, hatuoni kwa asilimia kubwa zitakuwa zinaibiwa kupelekwa kwa mataifa ya Waarabu bila kuwa na tatizo? Kwa sababu tumeona wakifanya hivyo kwa muda mrefu, na hii inakwenda all the way kwenye slave trade long time ago, hapa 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 Zanzibar, Kilwa. Haya yalikuwa ni masoko makubwa ya slave trade ambayo yalifanywa na wenyewe. Sasa leo tukienda kufanya hivi ni vitu vingapi tutavipoteza kupitia bandari hizi? Sasa hivi ninavyosema kuna vitu vingi tunavipoteza kwa sababu ya urasimu na rushwa ambayo wafanyakazi wasioipenda nchi hii, wasio na uzalendo wa nchi hii wanafanya. Je, kama hatuna control ya bandari hii, kipi kitatokea? Swali la nne, tunajua kuwa bandari inachangia asilimia kubwa sana mapato ya taifa letu. Kwa hiyo hatuoni kuwa kipato kitakachotokana na kodi za bandari kinaenda kupungua kwa 100% na uchumi wa taifa letu unakwenda kushuka kwa asilimia kubwa? Hili ni jambo la kuzungumza, kwa sababu kama tunakwenda kuwapa uhusika hawa watu wa control hii bandari, wafanye kila kitu kwao, maana yake kwamba kila kipato ambacho tulikuwa tunakipata kupitia bandari hii, ndio mnasema kitaongezeka, lakini kitaongezeka kwa asilimia ngapi? Kitaongezeka kwa kigezo gani? Sisi tunavyoona kwamba kipato kitapungua kwa sababu sasa tuna share na mtu mwingine. Ni uamuzi mkubwa sana unapomuita mtu mwingine aje kuijenga nyumba yako na kumpa benefits zote. Kama wawekezaji wanachukua bandari hiyo, maana yake watabadilisha mfumo mzima wa bandari. Je, vijana wangapi wataenda kuwa jobless, ambaye kwa asilimia kubwa itaenda kuongezeka umaskini nchini? Faida ya kwanza amesema kwamba itatengeneza ajira zinazoonekana, zisizoonekana, na kiukweli kama tunawapa wao, waimiliki hii jambo na wafanye hayo maendeleo tunayosema watayafanya? Wakiamua leo kwamba walete Waarabu wote kutoka Dubai wafanye kazi pale, tutawazuia? Na hata kama tukiwazuia, mkataba hauwezi kuisha kwa sababu hicho kigezo hakipo. Kipi kitatokea kwa vijana wetu ambao wana kazi saa hizi pale bandarini? Kipi kinaenda kutokea? Haya ni maswali ya msingi na mengine mengi ambayo Watanzania wengi wanayo, ambayo tunatamani kuwauliza serikali. Msimamo wetu ni upi? Msimamo wetu ni kwamba tunapenda maendeleo, lakini zaidi zaidi tunapenda kuishi. Wazee wetu wakina Nyerere, wakina Karume walipigania uhuru wa nchi hii, kututoa katika ukoloni ili tuwe huru. Lakini tuna maamuzi tunayokwenda kuyafanya sasa kupitia bandari hii. Nasikitika sana kwamba si maamuzi ya uhuru wetu. Inaonekana kabisa kwamba tunauuza uhuru wetu kupitia mkataba huu. Uhuru ambao hauta iaffect serikali peke yake, ila uta-affect kila Mtanzania mmoja mmoja wa sasa na yule ambaye bado hatajazaliwa, atazaliwa miaka 50, 100 mbele, utawagharimu. Sasa maamuzi haya si ya kukurupuka. Mwisho kabisa, niombe ndugu zangu wa Tanzania mtoe maoni yenu kwenye video hii, lakini pia niombe kabisa serikali yetu tukufu. Juzi nimesema kwamba tatizo la umasikini Tanzania na Afrika ni kwa sababu hatu control, hatuna ile power ya kucontrol resources zetu. Tunawapa resources zetu wao wazicontrol, wa Marekani, Waingereza, sasa hivi Waarabu, na wao wafanye, alafu sisi tupate faida ya kile wanachokifanya. Hii sio kuwa wawajibikaji. Tukitaka tuondoe umasikini Afrika na Tanzania, lazima resources zetu sisi tuzimiliki, sisi tuzicontrol, sisi tuzimanage. Wengine wanaotaka kuja na kushirikiana nasi wanaweza kushirikiana nasi, lakini sisi tunatakiwa tuzicontrol kwa sababu ni za kwetu, na tukicontrol resources tuna control uchumi, tuna control maamuzi. Lakini tukiwapa resources zetu wao wazicontrol, maana yake ni kwamba tunawapa maamuzi wao watuamulie sisi. Sasa Dubai sio Tanzania. Hata kama ukitaka Dubai, Tanzania iwe kama Dubai, si kwa gharama hiyo ya kuuza sehemu ya nchi yako kwao. Ni gharama ambayo hatuko tayari kuichukua. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu abariki wa Tanzania, Mungu abariki na viongozi wetu wenye kulipenda sana taifa hili. Mpo wapi viongozi mnaolipenda taifa hili? Mpo wapi Watanzania wazalendo mnaolipenda taifa hili? Mpo wapi? Kwa sababu sasa nchi inakuhitaji. Wakati kama huu nchi inakuhitaji. Hili si swala la kichama, hili si swala la kidini, hili si swala la kisiasa, hili ni swala la kuishi na kufa. Hili ni swala la Watanzania. Mpo wapi Watanzania mnaoipenda taifa hili? Mpo wapi Watanzania na viongozi wenye uzalendo na nchi hii? Huu ni wakati wenu wa kujitokeza. Huu ni wakati wenu wa kusimama. Huu ni wakati wenu wa kusimamia maslahi ya watu wetu wa Tanzania. Si wakati mwingine. Huu ni wakati wako. Mungu anawatazama na Mungu anawaangalia na Mungu anasikia vilio vya Watanzania. Tafadhali sana, wewe kiongozi, mamlaka yako hayapo juu ya Watanzania. Mamlaka yako yako juu ya resources, ya mali ghafi ambazo zipo Tanzania. Mamlaka yako yako hapo. Mungu ana mamlaka juu ya watu wake. Na sisemi hivi kwa vipisho, kwa vitisho au vyovyote, na kukumbusha wajibu wako wewe ni kuwatetea, kuwasimamia Watanzania wote, whether unapenda whether hupendi. Ni wakati wa kufanya maamuzi, na ninatumai kabisa na kuamini maamuzi sahihi yatafanyika kwa ajili ya nchi na taifa letu la Tanzania.